Mtazamaji, watu wengi wanajiuliza kwa nini Ibrahim Traore anapendwa sana na vijana wa Afrika na hata pia watu wa rika ya kati. Yako mambo zaidi ya 6 au 5 au 7 kwa ufupi ambayo yanapelekea Ibrahim Traore, rais wa Burkina Faso, ni kapteni wa jeshi huyu, kupendwa zaidi na vijana wa Afrika wakiamini katika yale anayoyafanya. Lakini yako mambo ambayo nimejaribu kuyaorodhesha kwa kifupi ambayo nataka nikujulishe kwamba kwa nini Ibrahim Traore anapendwa na Afrika. Kwamba Ibrahim Traore amekuwa alama ya matumaini kwa vijana wa Afrika. Jambo la kwanza, msimamo mkali dhidi ya ukoloni mamboleo. Ameonyesha hadharani kuwa hataki Burkina Faso kuendelea kuwa chini ya udhibiti wa mataifa ya kigeni, hususani mataifa ya magharibi ambayo yanatumia rasilimali za Afrika kujinufaisha, na ndipo alipochukua madaraka tu aliamua kuyaondoa majeshi ya Ufaransa katika ardhi ya Burkina Faso, hatua iliyotafsiriwa kuwa ukombozi wa kiuchumi na kisiasa wa taifa hilo. Pia alifuta mikataba yote ya kijeshi ambayo ilikuwa ikiipa Ufaransa haki ya kudhibiti masuala ya usalama ndani ya Burkina Faso. Hapo Waafrika wengi hasa vijana wakampa tano Kapteni Ibrahim Traore na kuamsha hali ya uhuru wa kweli kwa mataifa ya Afrika. Jambo la pili, uzalendo na kujitolea. Namna anavyoshughulikia maendeleo ya watu na vitu, ikiwemo usalama wa wananchi wake dhidi ya makundi ya ugaidi. Ibrahim Traore amesimama pamoja na watu wake kuhakikisha usalama wa nchi yake. Tofauti ya Traore na viongozi wengine wanaoishi kifahari huku wananchi wao wakiwa wanaishi katika lindi la umasikini, yeye anaonekana kuishi maisha ya kawaida pamoja na kuchangamana nao. Swala la tatu au sababu ya tatu inayopelekea Traore kupendwa sana na watu Afrika ni uongozi wa vijana. Captain Ibrahim Traore ni miongoni mwa viongozi vijana barani Afrika na duniani, ambaye kutokana na vitendo vyake na matamko yake vijana wengi wanamuona kuwa ni mwakilishi wa ndoto zao katika uongozi wa mabadiliko, tofauti na wanavyowaona viongozi wengine ambao ni watu wazima wasiojua changamoto za kizazi chao na namna ya kuzitatua kwa haki na uzalendo. Hiyo ni namba tatu kwamba kwa nini Ibrahim Traore anapendwa zaidi. Lakini jambo la nne linalompelekea Ibrahim Traore kupendwa ni swala la uhuru wa kiuchumi wa Afrika. Ibrahim Traore amekuwa akisisitiza umuhimu wa Waafrika kumiliki rasilimali zao badala ya rasilimali hizo kunufaisha makampuni ya kigeni, huku wananchi wakiendelea kuishi katika umasikini bila kupata faida za moja kwa moja zitokanazo na uvunaji wa rasilimali za nchi zao. Jambo la tano ni matumaini mapya kwa uongozi wa Afrika. Ibrahim Traore, Waafrika wengi wanamuona ndiye ndoto yao kwa uongozi wa Afrika, kwa sababu kwa muda mrefu wamekuwa wakiwaona viongozi wengi wakikandamiza wananchi wao, kesi na tuhuma za ufisadi, utegemezi wa misaada ya nje za nchi zao, tofauti na Ibrahim Traore ambaye mara kadhaa anasema Afrika ina kila kitu ili kujiendeleza na kwamba bado ipo nafasi ya kujenga Afrika yenye sifa na heshima duniani. Jambo la sita linatajwa kwamba ni mifumo ya kimapinduzi. Anapendwa kwa Waafrika ambao wanatamani mabadiliko na vijana wengi Afrika wanamuunga mkono katika mapambano ya mifumo inayowaumiza Waafrika, na kila mara hata katika mitandao ya kijamii picha zake zimekuwa zikiwekwa akitajwa kama kiongozi shujaa na mnyenyekevu. Swala la saba ni ushirikiano na mataifa mengine. Ibrahim Traore amekuwa akishirikiana na nchi ya Mali pamoja na Guinea Katika kupambana na masuala mbalimbali ya nchi yake ikiwemo masuala ya ugaidi, lakini kuimarisha uchumi wa Afrika. Haya ni machache ambayo wengi wanavutiwa nayo kutoka kwa rais wa Burkina Faso, Captain Ibrahim Traore. Lakini yapo mambo mengi ambayo watu wanavutiwa. Ipo namna ambavyo anasimama, ule mwonekano wake pia baadhi ya watu wanapenda sana mwonekano wake, wakitarajia jambo ambalo linajieleza katika paji la uso wake kwamba huyu ni mtu wa namna gani, huyu ni Mwafrika wa namna gani. Hata mataifa mengine pia huwa wanamjaji sana Bwana Traore, wakisema kwamba huyu mtu amekuja kama kuikomboa Afrika, kwa sababu ulimi wake umenyoka, anatamka hadharani yale yote ambayo hayapendi kuyaona yakifanyika katika nchi za Kiafrika, tofauti na wengine ambao wananyamaza ingawa wanajua kabisa kuna mambo mengine ambayo sio mazuri yanafanyika. Huyu ndiye Ibrahim Traore, rais anayependwa na Waafrika wengi katika bara la Afrika, lakini pia hata nje ya Afrika. Ibrahim Traore amekuwa kinara sasa, amekuwa anazungumzwa sana katika mambo mbalimbali katika masuala ya mapinduzi ya kiuchumi katika nchi yake, lakini kwamba anaiamsha Afrika ione namna gani iinuke, na kwamba tujione Waafrika kwamba tunao uwezo hata wa kujitegemea kupitia rasilimali zetu. Haya ndiyo mambo kadhaa ambayo nimeona nikujulishe siku ya leo kwamba kwa nini Ibrahim Traore anapendwa na Waafrika wengi. Wewe unampenda Traore kwa jambo gani? Karibu.